Hello guys, what's up good people manze, is your boy here Riaga mwenyewe. Nimekuja hapa hivi kwa mzee na bibi yake wawili ama bibi yake wawili. So the main reason why nimewaleta hapa hivi, mmeona vitu zenye zimefanyika pale, na nikaambia wale watoto wake at least wakae kando kiasi, tukuje hapa tuongee na watu wakubwa kwanza, and then nipeleke feedback back to wale watoto wao. In the first place, before even I continue, mzee, habari yako ya leo?
Yes. Mzuri sana baba. Eh.
Sasa mimi ndio nimekuja hapa, at least nimekuita, umekuja na tuko na bibi yako hapa, tuko na mama Collins hapa hivi na tuko na mama Monica pale na Steph. Mama Collins, habari ya leo?
Nzuri. Salama kabisa, lakini sisikii vizuri. Yaani niko hapa tu kwa sababu sasa nyumba ni yangu. Na niko hapa ili niulize maswali yale ambayo nataka nijibiwe na mzee. Kwa sababu mimi ndio mke wa kwanza na ninaona kumbe alikuwa na mwingine na akanificha. So hili jambo limeleta kero kubwa sana kwa sababu basi watoto wamepatana, Collins wangu na msichana wa huyu nini mama ambaye anaitwa Monica. Sasa watoto basi hata imebaki wiki moja wafanye harusi. Sasa sijui tutafanyaje. Sasa ndio nilitaka mzee atuambie, atueleze, atuelekeze, atuambie itakuwaje kati ya hawa watoto wawili. Tutafanyaje kusudi hawa watoto wawachane? Manake Collins ameapa na Monica pia ameapa. Sasa sijui tutafanyaje hili tatizo, manake haiwezekani watoto hawawezi oana wakiwa ni watoto wa baba mmoja.
Yeah.
Haliwezekani kabisa.
Before hata we continue, mzee, leo hakuna kumurife. Leo tuko na wewe, acha nikufunge hii mlango. Leo hakuna kukimbia.
Mnafunga mlango kwa.
Acha tu tufunge mlango mzee. Acha tu tufunge mlango. Mama Monica, habari yako kwako?
Iko masima hali yako.
Mi niko poa, tumekuwa na yeye wewe pale, unaweza waelezea kitu umeona pale.
Iko matoto hii matoto mawili. Hii Monica hii na Collins. Iko na balishana bete. Ile iko leo leo mambo nafanyika. Hii matoto yangu kijana ingine naongea na nasema batia wacha hawa na oana. Hii Collins nasema iko na oana bana, iko mtu na wacha. Iko mia bana sikia maneno ya mtu yoyote. Sasa baba Collins, problem iko kwako. Wewe ndio unaleta hii problem yote. Unaona matoto abana taka kusikia hata maneno yangu, baka matoto natusi mimi. Sasa mimi nafanyaje? Matoto nawekana ati bete, bete gani ya mafi hiyo? Eh?
Walikuwa wanavalishana pete.
Watoto iko navalisha mani kabete.
Hebu nyamazeni kwanza.
Unaona hiyo problem kubwa.
Mama Monica nyamaza.
Sana.
Hapa ni kwangu. Hata kabla muendelee na maneno, nani amewapatia ruhusa ya kuongea vile mnaongea?
Sasa baba Monica.
Ngoja, ngoja.
Hey, wewe taongea
Ngoja.
Pakiwa nakosa tunyamaze.
baada.
Nyinyi wawili,
Wacha yeye naongea ujinga yake, nataka kuongea, wacha baada yeye
Tutanyamaza.
Mama Collins, nataka kuongea ni wawachie boma mukae vile mnataka.
nafasi, wacha naongea. Wacha yeye naongea ma nonsense yake, hiyo problem gani yake naongea.
Wewe funga mdomo.
Wacha na bahati
Hii kelele mingi yeye yuko nayo ndio sasa hata itazuia maneno mingi hapa.
Tuko chini ya sheria. Tuko chini ya sheria. Baba Collins, tuko chini ya sheria ama ni kuolewa tumeolewa?
Mliolewa na mimi na hapa ni kwangu.
Ni chini ya sheria.
Mkiolewa mnakuwa chini ya sheria.
Hey.
Ile kitu iko ni hii. Na nikisema hii maneno nataka ikuwe mara ya mwisho kuongea kuhusu hii maneno ya Collins na Monica. Last time niliwaambia sitaki kusikia ujinga kama hizi. Na naona bado mumezidi.
Ah?
Collins na Monica pia wamekataa kusikia maneno. Sasa ile kitu iko nasikia mnaongea hapa ati sijui mara maneno ya kubadilisha pete.
iko navaa bete iko kwa makono.
Hiyo nani ameruhusu?
Sijui sasa mimi sinasikilia hapa.
Mimi naona hii maneno nyinyi
Niambie wewe.
Iko na ruhusu na maana gani na wewe ndio wewe naleta damage kwa hii boma.
wawili
Wewe si ndio unaleta problem kubwa hapo.
damage iko kwa Collins na Monica.
Hii. Sasa kama wewe nachukua bibi ingine, wewe naficha hapo nini Kiambu.
Sio mimi kama mzazi.
Wewe nachukua bibi ingine iko naficha Kariakoo huko. Eh? Sasa nani iko na problem kama bana wewe? Nani iko na problem baba Monica na Collins nani?
Ndani ya nyumba yangu.
Eh?
Mnataka kupiga kelele, mnataka tuongee.
Iko bana, si wewe nasema sisi iko kiburi, iko sijui nini, iko sijui nini.
Si ndio maana nasema wewe uko na kiburi sana sana wewe.
Eh.
Iko sana sana mimi kama vile wewe najua bali iko na tetesha na hii matoto mawili hiyo.
Unaona? Na ndio sababu Monica hawezi achana na Collins juu ya wewe, uko na maneno mingi sana.
Lazima ukweli usemwe, Baba Collins, lazima ukweli usemwe.
Hakuna ukweli mtasema mbele yangu na hakuna ukweli nitakubali.
Nyundo ndio hii nimeshika. Nyundo ndio hii nimeshika.
Hizo ni vitisho hizo.
Haya, oh, sawa. Kama unaona ni vitisho, subiri hapo.
Sasa maneno ndio hii.
Subiri hapo.
Maneno ndio hii na wewe ndio unaleta problem kubwa hapo. Wewe nachukua bibi ingine hapana ongea.
Mama Monica, nyamaza. Nyamaza.
Wewe nachukua ingine sasa sister na
Siri, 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 siri,
Haya,
brother na kuja na oana.
siri.
muongee mkinyamaza,
Siri,
Ha?
sasa nitaongea.
siri. Kila mahali siri, kila upande siri.
Wewe nani naleta problem kama hapana wewe?
Hai!
Alafu wewe najifanya wewe iko juu.
Mkimaliza kuongea nitaongea.
Juu na ni badala ya kunyenyekea wewe nakuja juu.
Nanyenyekea makosa gani?
Unanyeka makosa si sasa watoto wakioana wakiwa watoto wa mtu
Makosa gani?
Wewe bado wana makosa wewe nafanya?
mmoja, wewe unaona kama ni si makosa?
Hii ni ujinga hii, hakuna makosa hapo.
Oyo, Mungu wa, ni ujinga.
Hii ni ujinga.
Makosa matoto nazaa ile Monica iko na mimba ingine ya tatu nazaa matoto mawili.
Oh. Mm.
Ha? Sasa Monica iko na matoto ingine kwa tumbo. Hiyo hapana makosa.
Alafu unasema ati ni ujinga.
Na iko dada. Iko dada na kaka.
Wewe unasema ni ujinga.
Iko hapana ona problem baba.
Hiyo nilishasema sitaki kusikia.
Kati ya hao watoto wawili nani mjinga?
Hiyo story sitaki kusikia.
Watoto wawili hawa pamoja na wewe nani mjinga?
Tafadhalini sitaki kusikia story kama hiyo ikiendelea.
Baba Collins. Kati ya hao watoto wawili Monica na Collins nani na wewe nani mjinga?
Nyinyi ndio mmenioa ama mimi ndio nimeoa?
Sasa kuoa kwani mtu akiolewa kwani
Kwa sababu
Ha?
ako jela?
Nyinyi ndio mmenioa?
Mtu ako sel.
yeye anafanya mazuri kuoa.
Hey!
Sasa matoto yake brother and sister na oana. Iko naona hivi.
Hao wanacheza. Hao wanacheza.
Nacheza kitu gani?
Wanacheza na wana watoto.
Hao wanacheza.
Wewe nataka mimi naletea Monica unaona na bahati ya bete kwa mkono.
Watu walio na watoto wanacheza.
Bete gani hiyo?
Iko naweka bete hapo.
Unajua nyinyi wawili naona mko na shida.
Tuko na shida gani?
Nyinyi wawili naona mko na shida.
Hii mwanamume leta hiyo nyundo
Nakwambia ulipanda
Juu
tunabahatia.
mahindi, basi utavuna mahindi hayo tu.
hii maneno nimeongea mara mingi sana.
Utakula mahindi baba, utakula mahindi.
Wewe leta hiyo nyundo nawekelea yeye kwa kichwa
Na naona
Ngoja wewe ngoja.
yake hapa, alafu akili
mumezidi nayo.
Ngoja tu aongee, wacha aongee ongee tu.
yake nafunguka.
Wacha aongee ongee.
Nani
Kama nafikiria
Leta nyundo.
amekubali maneno?
nakutishia. Kama nafikiria nakutishia haki. Mimi ndio mke wako wa kwanza.
Mkipiga kelele sasa mimi naona nitaacha hii maneno kwa mkono wenu.
Nakwambia nitakugonga. Nitakugonga mpaka
Muone vile mtamaliza.
Hata wewe abana weza sai.
utachangamka. Mm.
Iko bali nafika.
Mimi kama mwenye boma hakuna anaweza nishinda mimi.
Ona bali wewe nafika, labda sijui nakata kichwa matoto ingine na tuba banda ile ingine, hiyo ndio
Hakuna.
Hakuna kichwa ya mtoto inakatwa mama.
nafika. Iko sasa yeye anasema yeye naweza. Naweza nini?
Hatuwezi kata watoto wetu kichwa, hatuwezi kata watoto wetu kichwa.
Haya, muendelee.
Afadhali uchukue mtoto wako uende naye na mimi nichukue wangu niende naye. Lakini kusema eti sijui nini nini,
Muendelee.
Na wacha nauliza wewe bibi mwenzangu, eh?
naye atabaki peke yake.
Wewe ukiona hii matoto ile inakaa chini wewe nabeba, sikiza, wewe sikiza kwanza abana rukia.
Wewe ulikubali namna gani? Eti wanaweka pete kwa mkono.
Matoto iko, matoto hiyo matoto nasema Monica na Collins ni matoto ile ya kulea hapo au ya kutembea na maguu yake.
Hmm? Sawa, wanatembea na miguu.
Alafu sasa wewe nasema nini iko nachukua Monica na nani?
Lakini Collins wangu hawezi kosa kunisikia, lazima anisikilize. Collins ananipenda, mtoto wangu ananipenda, mtoto wangu ananipenda.
Collins iko bande gani nukuja? Hata yangu abana benda mimi.
Kama nakupenda nafasi ki maneno zako.
Shauri yako mimi sijui.
Kama na benda yangu abana benda mimi, yako ndio na benda.
Mimi nakwambia kwanza Collins wangu nitamletea mzungu, achana na hiyo Mwafrika
Sawa, sawa, sawa. Ni sawa. Mama Collins.
Masungu, wewe iko masungu, wewe iko
anakimbizana na yeye.
Nyamazeni, nyamazeni.
Ai.
ye, wewe ni masungu.
Ai, nitaleta
Nyamazeni.
Wewe iko masungu au Afrika?
mzungu, achana na Collins wangu kwanza. Collins wangu kwanza ukimwangalia hivi. Na si ndio ilifanya msichana wako anamfuatafuata.
Sasa sikia bibi ingine hii.
Haya.
Hata matoto yangu abana beautiful. Iko matoto yangu beautiful.
Mke wangu kaa chini, kaa chini.
Hakuna sura yake mbaya.
Achana na mama.
Nani? Yako ndio nyeusi, yangu abana nyeusi.
Sura yake mbaya kama ya baba yake tu, na roho mbaya kama ya baba yake.
Mama Collins nyamaza. Nyamaza.
So, Mama Collins, umejua kuna damage imefanyika hapa na kuna problem yenye imetokea, na the best way ya kusolve hii problem si kupiga kelele, ni kukaa chini na tuone vile hii shida inaweza tatuliwa. First of all, ningependa muulize mume wenyu ako na bibi wangapi in the first place, ndio tujue.
Sasa hata ukimuuliza ana bibi wangapi, basi mimi ndio wa kwanza. Na hajawahi niambia kama kuna mwingine. Sasa ona watu ndio wamefanya nikajua kwamba kumbe kuna mwingine. Hata sasa nikamuuliza ni ana wake, hata niambia ukweli. Simuamini basi, simuamini. We Mama Monica unamwamini?
Iko naamini wapi yeye anasema naenda kazi, kumbe yeye naenda bali ingine.
Hai.
Ha.
Tolman una wanawake wangapi?
Tena.
Mimi najua wawili.
Mungu wangu.
Na hii kila siku kama kila siku naongea, yeye na bana sikia maneno natoka.
Na pakija mwingine anatoroka, anatoka, anaenda.
Mimi vile najua hii bana iko na bibi ingine, abana danganyo we baba mama Collins.
Lazima, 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 lazima,
Hii bana.
Umemaliza?
lazima.
Namaliza.
Ati uko na wanawake wangapi?
Baba Collins, umejua hao watoto wako wataendelea tu kuoana wenyewe kwa wenyewe. Cause I'm sure Mama Monica pale ajui watoto wa huyu wote, amejua tu Collins.
Yeah.
Mama Collins hapa ajui watoto wa, amejua tu Monica na Steph.
Sijui watoto wa yule mama wote. Monica peke yake. Yeah.
Yeah, na Steph. Uko na watoto wangapi na uko na bibi wangapi in the first place ndio tuendelee. Na umejua hii ni swali yenye nyinyi ndio mnafaa kuuliza Baba Collins.
Mimi watoto wangu na yeye, watoto wangu mimi na yeye ni watoto, tuko na watoto 6.
Se nasikia iko na mashikio. Nasikia. Bana matoto.
Watoto 6.
Yes, na yule mama nilisikia akisema yeye ana watoto 4. Hao ni watoto wangapi?
Iko matoto 5.
Si 10. Sikia.
Iko ndume 4 na masichana moja Monica hapo.
Ona. Ona, ona vile amejaza watoto.
Hao ni 11.
Yes.
Hao ni 11.
Watoto 11 already. Sasa wale ambao wako huko kando kando, mimi sijui kama ana wangapi. Aya, una wangapi watoto? Una wanawake wawili, watoto una wangapi?
Naona nainamisha kichwa kama kondoo, iko kitu naambia we hapo. Taambia wewe. Bana huwezi kuambia.
Aya.
Msikie maneno yangu. Mimi najua niko na wawili.
Sasa umekasirika nini?
Na nataka mshukuru Mungu.
Kwa sababu wewe ndio. Ai.
Nitakuachia nafasi uongee vile unataka.
Rudia, rudia. Atushukuru Mungu.
Mshukuru Mungu nyinyi wawili mshajuana.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini?
Unaona?
Ai.
Mshukuru Mungu mshajuana.
Wakati ambapo umeharibia watoto wetu maisha.
Hao wengine wamejuana.
Umeharibia watoto maisha, unasema tushukuru.
We nyamaza.
Hewo.
Nitakuachia iboma ukae vile unataka.
Aenda, aenda mpaka afadhali nibaki na watoto wangu. Enda, enda, ai.
Na ikishaenda muda siulize nilikuwa naenda wapi.
Enda, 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 enda.
Baba Monica, kwa hiari zako ama kwa heshima yako, mi nilikuwa naomba.
Enda.
Cause hatutaki lawama iendelee. Kuna lawama ingine kule mbele inaendelea ya mtoto
Hakuna lawama.
Atuambie ana watoto wangapi?
wako.
Hilo swali hajajibu.
The main cause of problem ni
Bana taka kuongea.
Una watoto wangapi?
hawa wawili.
Una watoto wangapi?
Hawa wawili, the main cause of problem.
Eh? Una watoto wangapi?
Nataka naongea. Hawezi ongea.
Watoto wanajua, watajuana wakati ikifika.
Yeo Mungu wangu. Na wakioana wote.
Hakuna vile watawana. Hii ni ujinga hii inaendelea.
Sasa
Hawezi wana.
Ile ya Collins ni ujinga.
Hii hao ni ujinga hii.
Na washavalishana pete.
Okay. Fadhe, tulikuwa tunaomba, nilikuwa naomba kama tunaweza angalia simu yako, tuangalie tu chat zako tu.
Hiyo pete hiyo ni takataka hiyo. Simu is a private phone.
Eh.
Si ya kampuni na si ya public.
We. We.
Simu ni yangu.
We.
Wewe unaweza kubali nikuuze simu yako?
Eh.
Namna gani?
Simu yangu mimi napeana tu hata watu waangalie.
Unajua maana ya simu ni nini? Maana ya simu ni nini?
Ah.
Zile details ziko hapa ni mimi mwenyewe ndio najua.
Kuwasiliana na watu, kuwasiliana na watu.
Sasa uwasiliana na yangu ama na yako?
Mawasiliano na watu.
Na yangu ama yako?
Na sasa kama unaficha basi inaonyesha kwamba una wanawake wengi basi.
Privacy.
Privacy gani? Sasa kesho sikiza mwanangu. Kesho paje tena jambo lingine, labda pengine mtoto wake mwingine, kijana wake mwingine tena ameshikana na msichana wa huyu mama ama msichana wangu. Ama labda pengine yule ambaye yeye ana nini anakimbizana na yeye, basi tena kijana wangu mwingine ashikane na yeye, itakuwaje?
niko na masichana moja.
Hiyo ni aibu ya aina gani tunapata?
Itakuwa ni aibu. So it is upon you the two wives wenye wamepatana, mchukue simu at least mnipatie niwachunguzie, aweke password niwachunguzie.
Eh?
Ah, simu yangu siwezi peana.
Cause ni hiyo sasa ni yenyu, hiyo sasa ni yenyu, hiyo
Iko abana nataka kuleta simu.
Simu yangu siwezi peana.
sasa ni yenyu. Simu ako nayo,
Sasa
Wacha naangalia.
muombe.
Unaangalia nini?
Iko naangalia simu yako.
Simu ya nani? Kichwa chako ni mzuri wewe?
Iko kichwa mazuri na wewe unaishi na mimi nazaa naye matoto ngapi?
Kichwa chako ni mzuri?
Ndio nasema saa hii kichwa yangu mazuri.
Wewe naona uko na shida ya akili wewe.
hebu leta simu.
Unasumbua mimi wewe, mchanganya.
Hebu leta simu.
Iko abana sumbua wewe, wacha na bahatia wewe nataka kufanya mimi
Hebu leta simu.
Wewe unasumbua mimi.
nakohoa hapo. Na bahatia, wewe na bahatia mimi nini?
Aya, nipatie simu basi mimi.
Inaitwa TB wewe.
Aya, nipatie mimi basi. Nipatie mimi basi.
Baba Collins, tafadhali tusaidie simu, tusaidie tu simu, hakuna kitu tunaangalia mbaya.
Nipatie naomba tafadhali. Nipatie tu basi.
Sheria ikuruhusu hiyo.
Hairuhusu, lakini si mimi mke wako jamani, nipatie tu.
Wewe ni mke wangu lakini kwa maneno ya simu hapana.
Naomba. Kama unaniheshimu.
Mke yako na wewe natoka na iko na bibi ngapi?
Huyu mama amenichokesa.
Huyo la wachana naye. Hebu leta.
Nitakufukuza hapa, unajua hapa si kwako. Uningoje kwako.
Nakaa hapa.
Aya, leta mimi kwangu basi.
Si hapa ni kwa bwana yangu. Hiko nini? Habana letea mimi.
Hapana sumbua mimi kichwa kila wakati kila wakati.
Sasa tusaidie simu Baba Collins, tusaidie
Asaidie simu.
Nashinda ukiuliza niko wapi na wewe unanisumbua kili kichwa imejaa na maneno zako.
simu, tusaidie simu,
Iko hapa kwa bibi ya mwenzangu. Na hii boma ni ya bibi mwenzangu na wewe.
Nitakutoa, nitakutoa.
Aya, leta simu basi.
Unataka
tusaidie simu,
Sote iko
simu kufanya nini?
Tuangalie tu
3
tusaidie simu.
kidogo.
Tunataka tu kuangalia vitu
in 1.
Kidogo tu.
zenye unaongea na vitu zenye unachat at least.
Kidogo tu, hata si nyingi.
Kwani nyinyi ni CIDs?
Kidogo tu.
Hakuna CIDs hapa, tunataka tu kuangalia.
Nyinyi ni masaidizi?
Hata yangu si nikupatie yangu.
Hapana, tunataka tu kusaidiana.
Mnafanya na security department gani?
Nikupatie yangu.
Wacha simu.
Usimnyang'anye.
Usimnyang'anye.
Tusaidie simu Baba Collins.
Naomba tu tafadhali.
Tusaidie simu.
Hii simu si ya public.
Hapana, usidelete anything Baba Collins.
Mm, sawa.
Usidelete.
Sawa.
Usidelete.
Nitakupatia lakini ngoja.
Ah, sawa.
Hapana, usidelete Baba Collins tafadhali. Usidelete. Please, usidelete, usidelete. Asante. Niweke password hapa kwa messages kwanza. Ameweka password hadi kwa messages.
Oh, sawa.
Niweke password tafadhali.
Password gani hiyo tena?
Ya messages pekee. Hata sitaki kuenda kwa WhatsApp. Kwa messages.
Usiende kwa WhatsApp. Enda tu kwa message peke yake.
Ah, ndio hiyo.
We?
So, hii ni messages.
Hey.
Message ya kwanza hiyo ni NHIF.
Mhm.
Message ya pili amelipia mtoto school fee ya 30,000 leo asubuhi.
Mhm, mgani huyo? Oh. Wow.
Ya 30,000. Uko na mtoto anasoma?
Eh, yule wa mwisho.
Joseph Maina.
Yeah.
Joseph Maina ni mtoto wako?
Yeah. Mhm.
Tumina anashughulika, anashughulika.
Yule wa mwisho. Yeah. Okay.
So huyo alilipia school fee leo na akatumia, kuna message hapa hivi ya darling.
Sawa, nashukuru. Mm.
Alimtumia message akamwambia hata nishatoka job, I'm on my way back home. Darling, hii ni namba yako. Ndio hii darling. Hii ni namba yako.
Ah ah. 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 Hii si namba yangu. Mm.
Hii ni namba yako Mama Monica.
Habana namba yangu.
Wah!
Eh.
Darling alimwambia nishatoka job, I'm on my way back home.
Mm.
Hii bana
Eh.
I'm on my way back home.
tufanye namna gani?
I'm on my way back home.
Tuweke kifuli hapo.
Tafadhali tuingie tufungulie messages za WhatsApp peke yake.
Ah,
Nyinyi naona mnataka kuinterrogate hiyo simu yangu sana.
Hapana, tufungulie messages za WhatsApp tafadhali.
Zile mmeona imetosha.
Hapana, hakuna hatia vile tumeona zimetosha.
Hizo zimetosha.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Mnataka kujua chenye naongea natumia simu yangu ama nini?
Hebu muongee na bwana yenyu, muongee na bwana yenyu. Atuweke tu ya WhatsApp peke yake.
Ni
Weka tu, weka tu.
mimi hata hii
nini mnataka tena?
Tafadhali,
Nini mnataka tena?
hata
tafadhali naomba tu mimi.
Ya WhatsApp.
naleta
Nini mnataka tena?
Mimi sina kelele, si unaona mimi sina kelele.
stress kwangu mi hata habana taka kusikia mambo
Mnaelewa nini kwa WhatsApp? Nyinyi mnataka kujua
Ah, mimi sina kelele,
yako.
nini kwa WhatsApp?
si mimi sina kelele.
Hmm?
Iko
Ya WhatsApp.
Mimi nimenyenyekea, sina kelele.
nataka habana taka hata
Ya
Hata nyundo
kuona naletea
WhatsApp
napeleka huko.
mi
tafadhali.
Wacha hiyo nyundo ikae huko.
pressure bure.
Ya WhatsApp. Ama tunaweza call huyu darling tuongee na yeye tujue ni nani.
Mnapiga simu kama nani? Nyinyi kama nani?
Ah, si tunamjua tu.
Sasa basi tumjue tu basi.
Darlings ni nyinyi ama ni kuna mwingine?
Habana hiyo namba yangu.
Basi wacha simu ilie tusikie ni nani.
Habana cheza na sisi.
Hebu piga
Okay, tupige
Hiyo namba
tusikie ni nani.
hiyo namba.
habana yangu.
Piga tusikie ni nani.
Tupige hiyo namba. Ah, lazima yeye ndiye atupatie ruhusa.
Kama ni yangu ama ni ya yule.
Tupige hiyo namba.
Oh.
Hamwezi pigia mtu simu kama hamna namba yake. Ni mimi ndio nilipewa hiyo namba.
Eyo. Eh, huyu mzee ni mgumu.
Mnapigia simu kama nani?
Huyu mzee ni mgumu.
Hii bana yako hii.
Unaona?
Yeah, ni mgumu.
Hii bana yako.
Sasa amekuwa wangu peke yangu.
Sasa nasema aje?
Tafadhali tuweke password ya WhatsApp tafadhali.
Iko bana yako.
Sitaki kelele.
Tafadhali.
Sitaki kelele.
Hata na bahati ya TB.
Usidelete, anataka kudelete. Unataka kudelete.
Eh, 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 eh.
Unataka kudelete. Darling ako hapa na ako pinned, ako pinned, ako pinned.
Mhm. Aya. Oh.
Hizi ni manguo alimbaia. Amemtumia picha za manguo hapo kwa hizo messages, unaona?
Oh.
Picha za manguo
Ay,
Iko
ametumiwa hapo.
ay, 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 ay.
naletea TB hii bana hii na
Kuna manguo ametumia wa manguo.
Enda
beleka kila kitu bana
Nyamaza usikie.
hospitali, enda hospitali.
gani?
Mama Monica,
Na si
Enda
Mama
unyamaze usikie we na we pia.
hospitali.
Monica ndio hii.
Ngoja sikia. Sikia.
Anaitwa Darling.
Mhm.
Pima huko ujue uko na shida gani.
Amemtumia manguo, akamuuliza babe, ni outfit gani hapo inakutosha?
Ala. Mm. Ayo Mungu wangu Jehova.
Chagua wewe mwenyewe.
Ala.
Babe wake akamwambia, Darling akamwambia niletee 4 pieces of black, white, red and pink.
Mm. Mhm.
What?
Wow. Eh.
And pink.
Iko bana, ona vile mimi nachaka. Iko naona vile mimi navaa matambara hapo.
Wewe uko na kelele.
Eh?
Akamuuliza
Iko navaa matambara, ingine nabelekea business za nguo hapo.
ushamaliza exam zako za end semester.
Hii ni bana gani?
To mean Darling bado ako
Mm.
Wacha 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 na mimi natoka.
university.
Oh, bado anasoma.
Nataka naenda mwezi moja mbili.
Darling bado ako university.
Kama
Wow.
Darling bado ako university.
narudi hapa hata bana
Wow.
Mama Monica,
amini mimi.
Ngoja usikie.
bwanako ako na msichana na huyo msichana bado ako university.
Ako university anamsomesha.
Bado ako university.
Mama, mama.
So
Hii bana mimi naambia tuwekee poison kufa. Sijui ni nini nawecha yeye
Ah, ah, wacha kuweka poison kwanza.
Nani akufa?
hapa.
Ngoja, ngoja kwanza.
Darling
Hiyo kiburi unachimba tutajiingiza.
Ngoja kwanza.
akamwambia nilikuwa nimebaki na exams moja lakini namalizia leo.
Ngoja. Mhm.
I hope leo
Mhm.
Ndichuma neni?
utafika.
Ndichona mbadima.
Ndugu yangu wewe naona umeamua kuharibu boma yako.
Mi siharibu
Wow, wow.
Naona umeamua kuharibu
Mali
boma yako.
boma yako.
ya wizi
Siharibu boma yako.
Na kama ni hivyo basi heri
haifai.
Siharibu boma yako.
nitaenda.
Siharibu boma yako.
Yaani mali ya wizi haifai.
Nitaenda. Ndio sababu mlifunga mlango.
And then Darling akamwambia I think I am pregnant for you.
Nitaenda.
Lakini bado haijaonekana. I think I am pregnant for you. Akasema haina shida, hata saa hii sina watoto.
Huyo anasoma vitu zake. Msiamini vitu kama hizo. Huyo anasoma vitu zake.
Ah!
Saa hii sina watoto, I'll be glad to have one.
Mama yangu Collins wangu akisikia atafanyaje? Woi mtoto
Hizo ni messages
I'll be
wangu jamani.
za watu wa kamiti.
Mama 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 mama. Hey.
Saa hii sina hata mtoto, sina watoto, I'll be glad to have one.
Kwa hivyo hata hana wake.
Saa hii ana Baba Collins hana watoto.
Hebu endelea. Endelea usikie kama anasema akona ameoa.
Na hata hajaoa ama?
Baba Collins hana watoto.
Hebu soma soma tusikie kama anasema eh.
Akasema I'll be glad to have one. Akamwambia oh, darling akamwambia it is okay. I'll always make you the happy father.
Wow. Ai! Hey!
Akamwambia it is okay. Baba Collins akajibu, Baba Collins akajibu, I'll always be your side no matter what.
Yeye hata nakuwa wacha na bahatia mimi mwezi ngapi? Mbili. Kama wewe naangalia mimi, wewe utajua uchui.
I'll always pay your rent on time, pay your school fee on time, as long as you are mine.
Emo. Emo.
You are the only wife I have and
Emo.
Iko mimi nakauka na kuwa nyeusi hapo nahangaika nahangaika, kumbe iko bana ingine, bibi
I will live to love you forever and ever.
Ndio hivyo anamwambia.
ingine naweka banda hiyo.
Anamwambia hivyo. Anamwambia hivyo.
Wewe shida yako unapiga kelele usikii yale anasomwa.
Shika tu, shika tu, shika tu,
Iko mimi nasikia ndio kwa sababu na bahatia mimi kelele na bika.
shika tu.
Oi, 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 oi.
Sasa mnataka kuamini hizi maneno ama zile zimetoka kwangu direct?
Okay. Okay. Sasa nitakuaminije kama una mwingine kando na hujaniambia?
Huyu mwingine ako wapi?
Mimi na huyu
Wewe ni mtoto wa shule.
Wapi?
huku niambia.
Mimi kama siko kwako niko kwa huyu.
Sasa yule ni mtoto wa shule.
Kama siko kwako niko kwa huyu.
Wewe ni mtoto wa shule.
Na sikujua.
Wewe namaliza miezi ngapi abana
Unaona?
Sikujua mimi.
kuja kwangu?
Sikujua mimi. Haya.
Kama siko kwako niko kwa huyu.
Wewe namaliza miezi
Haya.
Unaona?
ngapi Baba Monica?
Hizi zote mnasoma ni za uongo hizi.
Tangu visa hivi vianze, basi hii kisirani tangu kianze, watoto wanataka kuoana.
Oh. Ye iko na bibi ingine.
Unaishi wapi?
Naishi kwangu.
Tulikuuliza juzi hilo jambo, tukakuuliza unaishi wapi baba?
Naishi kwangu. Naishi kwangu.
Kwako wapi?
Hapa ama kwa huyu.
Basi no, mimi hapa hujakuja. Wiki 3 zimeisha.
Hata kwangu abani iko.
Wiki 3 zimeisha, mimi sijamuona.
Hata kwangu ye abani iko.
Wiki 3.
Abani iko kwangu, iko bana hii najua bali yeye naenda. Mi abani chua.
Kwani mimi ni umbwa?
Kwa darling. Unaenda kwa darling.
Hiyo darling yake sijui darling sijui
Hakika umepanda nyingi
Muongee
sweetheart abana
utavuna.
tu, mimi sijui hiyo mnaosema hiyo.
chua.
Utavuna, bado utavuna tu.
Wah.
Mali ya wizi haifai, haifai.
Muongee tu. Ile nimesasema, ile nimesasema, kama mtaki kusikia sauri yenu.
Ibaiba tu. Ibaiba tu.
Unaona? Na hizi kelele zenu ndio hata zinafanya mnashinda mkijua niko wapi.
Iba tu. Hakuna kelele. Hakuna kelele, ni ukweli unaambiwa.
Unaona?
Na lazima usikilize ukweli.
Hata vile nimekuja hakuna hata makaribisho, ni kukelele tu.
Sasa unakaribishwa nini?
Karibisho nini na wewe naleta
Yes.
The
damage hapo?
Ah.
best thing yenye tunaweza fanya right
Wewe naleta
Mi naona
now, huh?
damage.
The best thing
ile
Kama mtu naleta damage
yenye tunaweza fanya, tuite
naona ile nitafuta hata msichana
anakaribisha yeye ya
Collins,
mwingine nikae naye.
nini?
tuite wale watoto wake wenye walikuwa wanataka kuoana, wasikie habari hii ya hii darling.
Abana anaweza kukaribisha yeye. Yeye analeta problem kubwa kwa boma yako.
Nakwambia
Sister and brother na
Wasikie habari ya darling ndio
Ten, ten.
waoana.
tujue the way
No, no,
mimi sijui Collins
forward.
no, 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 no.
atasikia aje. Mimi sijui hata mtoto wangu, sijui mtoto wangu atasikia aje.
Na msiingize tena hawa watoto kwa hii maneno. Nyinyi naona mnataka kuua nyinyi wawili.
Mtoto wangu haki sijui woi. Haki mtoto wangu sijui atasikia aje jamani. Ai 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 mtoto wangu jamani.
Tafadhali naomba mniheshimu kama mwenye hii boma.
Haki mimi nasikia mtoto wangu uchungu.
Tafadhali acha tuwaite ndio wasikie hii kitu. So guys, the best thing you can do right now, just subscribe, like, share and comment.
Nasikia vibaya mtoto wangu.
Until we meet again, we say bye bye.